Wakaribisha Watanzania wote kushiriki kwenye maonesho ya Sabasaba hasa kwenye kijiji cha Bima. Kijiji cha Bima kinashirikisha makampuni yote 40, lakini pia kama mnavyojua tuna wenzetu ambao wanatoa huduma mbalimbali, tunawaita intermediaries kwa ambao ni kama 1600 ambao kwa njia moja hadi nyingine pia watashiriki na sisi. Kwa hiyo tuwakaribishe Watanzania wote. Mwaka huu tumelenga kwenye utoaji wa elimu. Kama mtakavyokumbuka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri Dr. Samia Suluhu alisaini mkataba mwezi Novemba mwaka jana 2023. Alisaini wanaita UHI, Universal Health Insurance, bima ya afya kwa wote. Katika ile sheria ambayo alisaini, tutatoa elimu kuhusiana na uelewa wa sheria ya bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo wananchi wote tunawahamasisha waje wasikie. Lakini zaidi ya hapo, haya makampuni yanakuwa na bidhaa mbalimbali. Makampuni yetu yote yatakuwa na bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo Watanzania watapata fursa ya kusikia. Majanga yanakuja muda wowote bila hodi. Kwa hiyo janga likija, je, wewe umejiweka katika nafasi gani? Kwa hiyo njoo upate elimu, lakini zaidi njoo ukate bima. Sisi Mamlaka ya Usimamizi wa Bima tutakuwepo hapa muda wote na tutatoa usaidizi pale ambapo mwananchi analalamika, na tutafanya kazi karibu kabisa na makampuni ya bima. Pia tuna msuluhishi wa migogoro ya bima TIO ambaye yupo. Kwa hiyo mwananchi akitoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bima akihitaji huduma ya msuluhishi wa migogoro ya bima yupo, akihitaji huduma kampuni yoyote ipo. Kwa hiyo tunawakaribisha wote mkate bima, wananchi wote karibuni sana. Sasa hapa tuna makundi mawili. Tuna uelewa sasa hivi unakaribia asilimia 40, kati ya 40 na 50 uelewa wa Tanzania. Kupitia maonesho haya tunategemea uelewa uongezeke, lakini wakata bima sasa hivi tunakwenda kwenye asilimia zaidi ya 20, 25 ambao wana bima. Kupitia maonyesho haya ya Sabasaba tuna uhakika kwamba wakata bima wataongezeka.
Pia nitoe wito kwa Watanzania wa mkoa wa Dar es Salaam, hususan na viunga vyote ambavyo viko karibu na mkoa huu, waje wapate elimu, wapate taarifa, ili sasa waanze kutumia bidhaa za bima kwa maendeleo ya taifa letu. Kama tunavyofahamu sote, bima inatukinga dhidi ya majanga mbalimbali. Kwa hivyo wako wataalamu wetu, tumejipanga kama sekta ya bima kutoa elimu zote zinazohusiana na bima. Kwa hivyo kama mwenyekiti, ndugu kamishna na ujumbe ulioambatana nao, na wakaribisha Watanzania wote mahali popote walipo waweze kufika Sabasaba, hususan kijiji cha Bima, kupata elimu kwa maendeleo ya taifa letu.
Kwa majina anaitwa Elia Kajiba, ni afisa mtendaji wa muungano wa makampuni ya bima. Kwa ufupi sana niseme bima ni rafiki wa jamii. Kwa hiyo pale jamii ilipo bima tupo. Huwa napenda kutoa mfano wa miguu miwili tulionayo. Kama wa kushoto ni maisha, basi wa kulia ni bima. Kama mguu wa kushoto ni biashara, basi mguu wa kulia ni bima. Kama mguu wa kushoto ni kilimo, basi mguu wa kulia ni bima. Tunachosema maisha hayaendi bila bima. Kwa hiyo bima ni rafiki wa jamii. Mwaka huu tuko hapa katika kijiji cha Bima ili tuweze kuelimishana, tuweze kuelimisha jamii kuhusiana na umuhimu na faida za bima. Kwa hiyo nitoe wito wananchi popote mlipo, Dar es Salaam na mikoa jirani, karibu katika kijiji cha Bima ili uweze kuijua bima ni nini. Kama nilivyosema awali, hakuna maisha bila bima. Makampuni yetu yote yako hapa. Niwakaribishe kupata huduma za kibima. Una madai yako, unajaribu kufuatilia, ni mahala sahihi pa kupata mrejesho. Kama wenzangu walivyosema, kuna msuluhishi wa migogoro. Kama una mgogoro wowote na kampuni yoyote, Hapa ni mahala sahihi kabisa. Karibuni ndugu zetu,